Mawakili walijitokeza kwa wingi chini ya chama chao cha LSK na kuanza maandamano katika mahakama ya juu. Huku wakiimba na kubeba mabango yao, waliandamana kwa amani hadi makao makuu ya Wizara ya Ardhi. LSK inalalamika kuhusu huduma za dijitali za ardhi sasa.
This has resulted in unexplained delays, inefficiencies, and the total collapse of services at the land registries, with the following resultant and adverse consequences. One, the inability to conduct searches and verify land ownership records. Landowners' inability to access credit through bank loans and SACCOs, thereby killing businesses and stifling economic growth.
Imedaiwa kuwa baadhi yao wamefunga ofisi zao kwa kushindwa kugharamia kodi. Pia kumekuwa na madai ya kuwepo kwa ufisadi katika Wizara ya Ardhi.
Ukiletewa transaction na ichukue mwaka mzima, na ni kitu ulikuwa unalipisha pesa kidogo, kama kila transaction inachukua mwaka mzima, itabidi tu umefunga ofisi, mwambie client siwezi kusaidia. Na imekuwa vibaya sana. Wateja wetu kuna wale ambao wamekufa wakingoja pesa ya kupeleka hospitali juu wanatumia ile shamba kuomba pesa kwa benki.
Kwa sasa wanataka suluhisho la kudumu ikiwemo uteuzi wa msajili wa ardhi.
Introduction of at least 3-year transition period for a manual backup system.
Katibu katika Wizara ya Ardhi Nixon Korir, ambaye amepokea malalamishi yao, ametoa ahadi ya ushirikiano ili kupata suluhu.
We have a timeline, a government timeline, that we need to work on those documents and finish them and unclog the pending issues within the next 60 days. We are doing an audit also of the functionality of the Ardhi Sasa.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.